Hello my beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu, na leo nimekuletea sabuni ya manjano ambayo sabuni hii iko na manjano pamoja na majani ambayo yanaotaga baharini yanaitwa seaweed, na pia ina asali ndani yake. Sabuni hii ni nzuri sana kwa mtu ambaye yuko na chunusi, kama una chunusi, kama pia una madoa, kama pia wale ambao wana sura nene, unakuta sura kwenye shingo imenenepa sana. Hii inatengeneza sura yako inakuwa nzuri. Alafu hii inasaidia sana kufanya ngozi yako ing'ae, alafu pia ngozi yako ipendeze na kuwa kama ya mtoto mdogo. Ila unachotakiwa kufanya ni kuchukua hii sabuni, unanawia katika uso wako, na baada ya kumaliza kunawia katika uso wako, baada ya hapo sasa unaacha sabuni yako kwa muda wa dakika kama 5 au 3, tegemea na aina ya ngozi ambayo uko nayo. Baada ya hapo utaenda kuosha uso wako huo. Kwa hiyo tumia sabuni hii kuogea mara kwa mara na ngozi yako itakuwa nzuri na ita glow na pia itapendeza. Kwa hiyo sabuni hii moja utajipatia kwa shilingi 5,000, ambapo sabuni hii kama nilivyowaambia ni kwa ajili ya chunusi, kwa ajili ya makovu, kwa ajili ya madoa, kwa wale ambao ngozi zilizochoka, pia ngozi yako kushine na kupendeza, basi sabuni hii itakusaidia. Pia niko na sabuni nyingine ambazo ni nzuri sana wapenzi wangu, kwa mtakuwa mnaziona, ambayo hii hapa ni shilingi 5,000, hii 5,000. Alafu tuko na sabuni zetu hizi ambazo nimeziagiza mwenyewe jamani. Sitaki kuchukua vitu ambavyo ni copy, ambavyo watu wanatengeneza siku hizi, feki zimekuwa nyingi. Utakuta mtu unachukua feki alafu ndo unasema ndo yenyewe. Sasa mimi nimezitoa kwenyewe kabisa ambako wanakotengeneza. Taonyesheni baadhi tu ya sabuni ambazo ziko hapa ambazo utajipatia na wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Haya, sabuni zingine ni hizi hapa. Sabuni hizi utapata kwa shilingi 15,000 kwa sabuni moja. Ndio utakuwa unaiona. Zinatoka Dubai hizi sabuni ambazo zinakuwa zimetengenezwa na maziwa pamoja na asali. Na sabuni hizi ni nzuri sana. Kwa mfano kama hii hapa sabuni ya kwanza. Hii hapa inasaidia sana kung'arisha ngozi na wale ambao wana ngozi zilizozeeka. Inafanya ngozi yako isizeeke. Unakuwa kama hivi. Ndio utakuwa unaona kwa sababu hii imetengenezwa vitu asili kabisa. Nataka nikuonyeshe sasa ndani ambavyo inavyofanana ili kila mtu aone. Inakuwa hivi. Sabuni yako inakuwa kama hivi. Package yake iko hivi. Na hii sabuni hauogei mwili mzima, unaogea usoni tu peke yake. Na utakuwa umeiona. Kwa hiyo utaipata hii sabuni kwa shilingi 15,000. Mjanja ndo atakayewahi. Kumbuka hizi sabuni zina utofauti mkubwa sana. Utofauti wake ni kwamba hii hapa kazi yake kubwa sana ni kung'arisha ngozi na kutoa mikunjo ambayo ni hii hapa nilikuonyesha. Alafu kuna hii hapa ndio tutakuwa naiona. Ni sabuni ambayo ni ya gold soap. Ni sabuni ambayo ni nzuri sana, ambao zenyewe pia una zinavyotoa, zinafanya ngozi yako inakaza vizuri, inafanya ngozi yako ile kulendemka lendemka kuna kuisha kabisa, inakuwa hivi. Ni golden soap, na ukiangalia kazi zake ni hizi hapo. Ndio utakuwa unaona. Sasa nitakuonyesha na yenyewe jinsi ambavyo inavyofanana. Unaweza kuona zote zina rangi moja, lakini utofauti wake ni kwamba hii iko hivi. Utofauti wake unaweza kuwa unaona utofauti wake, hii iko hivi na hii iko hivi. Utofauti wake ni rangi. Hii ni kwa ajili ya kutoa mikunjo na hii hapa ni kwa ajili ya kufanya ngozi yako kukua nzuri. Alafu kuna hii hapa jamani. Hii sasa, hii ndo balaa. Hii ni milk soap jamani. Ni sabuni ya kung'arisha ngozi yako vizuri kabisa. Na hii milk soap jamani ni sabuni ambayo inasemiwa sana na watu ambao wameungua sana na cream. Kuna wale ambao wameungua na cream jamani. Kama umeungua na cream, hii inakupa vitamins, inafanya ngozi yako inakuwa moisturized, inaondoa ile tatizo ambayo umelipata la kuwa na cream, pia inaondoa. Nimetoa kila product, chukua chupa kila moja moja. Mzigo ni mkubwa na mawakala na wakaribisha ili muweze kujipatia mzigo wenu. Na hii inakuwa hivi, milk soap iko hivi, ambayo na yenyewe kazi yake kama jinsi ambavyo nilivyowaambia. Utaweza kujipatia kwa shilingi 15,000 na zinanukia vizuri sana hizi sabuni jamani. Kama hii milk soap inanukia haswa jamani. Sasa tukomena milk soap. Hii kama nilivyowaambia ni kwa wale ambao wanatumia cream jamani, alafu bado unataka kuendelea kung'aa. Hasa unataka kuendelea kung'aa vipi wakati Krimu inakuunguza. Sasa wewe unachotaka kufanya ni kuendelea kuogea sabuni hiyo. Alafu kuna hii hapa, Dead Sea Mud Soap. Hii sabuni nayo ni tamu jamani, tamu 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 vibaya sana. Sijawahi kuletaga vitu ambavyo havina uhakika. Kwanza hii inasafisha ngozi yako kabisa. Hii inaondoa uchafu wote katika ngozi yako, inakuacha ngozi yako ikiwa na afya na pia ikiwa na ng'aa, na pia inafanya kuondoa yale mafuta ambayo hayahitajiki, na pia kufanya ngozi yako kuondoa bakteria wote kwa kutumia hii sabuni. Na kama unataka kujua inavyofanana, pia utafunguliwa kopo yake, ziko nyingi, inafanana hivi. Yaani kwa kama vile black soap ilivyo, black soap zinavyokuwa black soap, na hii ndivyo ilivyo. Na hii hapa nzuri sana wa jameni, nzuri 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 sana. Wow, nanukia kama mkaa mkaa kabisa, nanukia. Ngozi yako itakuwa tamu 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 sana sana. Guys, mnafeli wapi? Wapi mnafeli? Tumekuja na sabuni yetu nyingine hapa ambayo ni Milk and Honey. Na hii tayari nishaonyesha, bahati mbaya nimeweka mbili badala ya kuweka moja kwa sababu naonyesha design ambazo niko nazo. Hii bado sijaonyesha. Hii hapa ni sabuni ya olive oil na aloe vera. Yaani ina olive oil na aloe vera ndani yake. Kama tunavyojua olive oil ina moisturize ngozi yako. Aloe vera ina moisturize ngozi yako, inafanya ngozi yako kuwa nzuri. Na wale ambao wana sensitive skin, aloe vera and olive oil inaweza kukusaidia sana kufanya ngozi yako kung'aa vizuri na kupendeza kwa kutumia sabuni hii. Na hii brand ni kukuonyesha namna ambavyo inavyofanana guys. Utaona this one. Utakuwa unaona. Sasa hii hapa ni aloe vera and olive oil soap, na hii hapa ni sabuni ya tunasema Dead Sea Mud soap. Alafu tuko na sabuni inaitwa Milk and Honey Soap ambayo ni hii hapa guys. Alafu tuna sabuni ambayo inaitwa Milk Soap, hii hapa, ambayo kopo yake ni hii hapa. Alafu kuna sabuni hii hapa inakuwa ni Milk and Honey, iko hivi. Uzuri wa hapa ni kwamba utakavyokuja ndivyo tutakavyokupa. Yaani sabuni ni nyingi na hizi ni example zetu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo wewe utakavyokuja, tutumie picha yako ya uso wako na tutakwambia kama unatumia sabuni hii, tutakwambia sabuni hii ndio itakufaa. Lakini hii kumbuka, hauogei mwili mzima, unaogea katika uso tu peke yake. Na hii brand yangu nilochukua mimi ni original kabisa. Yaani nimetoa mwenyewe kule kule, nimeiagiza. Alafu hizi hapa ni 5,000 tano kwa wale wenzangu na mimi, lakini pia ni nzuri wale ambao wana chunusi zinakausha, wale ambao wana madoa inaondoa na kukuacha na ngozi yako nzuri kama mtoto mdogo. Hii sabuni nzuri ni shilingi 5,000 tu peke yake, unapata sabuni yako. Na hizi hapa sabuni ni shilingi 15,000, inakuja kama hivi na unatumia kwa ajili ya uso wako tu peke yake. Kwa karibuni sana, mtaarifu mwenzako ili na yeye aweze kujipatia sabuni zako hizo. Tupigie simu namba 0764 112318. Njoo WhatsApp, tutumie picha yako ya uso wako na tutajua unatumia aina gani ya sabuni. Na kama utakuwa una uhitaji wa mafuta, mafuta pia tutakutengenezea, lakini pia utauziwa, lakini itakuwa ni mafuta ya asili ambayo sio losheni wala cream, ni mafuta ambayo yataweza kufanya ngozi yako iendelee kuwa kuglow na kupendeza sana. Kwa hiyo karibuni sana, mtaarifu mwenzako, mwambie sabuni tumeleta kwa ajili yako. Kwa hiyo ni vizuri upendeze. Ukikosa sabuni ya shilingi 5,000, basi nunua hata ya shilingi 15,000. Siku nyingine hata wewe unaweza ukajilipua jamani, ukanunua sabuni nzuri kwa ajili ya afya ya ngozi yako, kwa sababu sije kauliza kila siku Cute Flora unatumia nini jamani. Afya ya ngozi ni muhimu jamani. Kwa hiyo let us na wasubiria nyinyi mjeja kuwahi. Sabuni ziko nyingi, Za kutosha, lakini aina za sabuni ambazo tuko nazo ni hizi kwa sasa hivi, mpaka pale mzigo utakapotufikia tena mwingine, na tutawataarifu kama ni mzigo gani ambao umekuja. Hii hapa nadhani sijaifungua kwa sababu hii nimeiweka bahati mbaya huku, kwa sababu ni mojawapo iko hapa. Ni hizi ndio aina za brand ambazo tuko nazo. Tuko na 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ziko tano na hizi ziko hizo manjano. Kwa hiyo tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.